Yes, niko na Grace Vevo, miongoni mwa waigizaji wa Memkwa School kwa sasa na aliyekuwepo kwa Clam Vevo kipindi cha Big Boss. Hivi ulikuwa kwenye series 1 au zote?
Ah ah, hii tu. Nilikuwa kwenye Big Boss hii tu eh.
Hii tu ndo ulikuwepo.
Mm.
Before ushawahi kuigiza na Clam kwenye movie zingine, si ndio?
Eh, Sikitu pasua kichwa.
Kama Sasa hivi umependeza.
Eh,
Ndo mimba ya Chado au
Chado. Namependeza kwa sababu sasa hivi nina hela.
una hela. Hela umezitoa wapi?
Mimi sasa hivi ni balozi wa Nzoa Auto Garage.
Balozi wa? Okay. Garage ambayo inafanya nini?
Inahusika na magari, ni garage ya magari eh. Magari na yote.
Wanauza vifaa.
Eh, wanauza vifaa wanatoa Dubai, China, sehemu tofauti tofauti.
Wanapatikana?
Hapo Ilala.
Okay. By the way, hongera sana kwao. Wamefanikiwa kumfanya balozi awe balozi kweli.
Eh, ni kweli.
Okay, tuanze na story ya mimba. Nilisikia umepewa mimba na Chado Master. Ukweli ukoje?
Eh, ni kweli.
Ulipewa mimba?
Eh, so nilipewa mpaka sasa hivi ninayo, lakini sitaki sasa hivi kumzungumzia sana yeye. Ningependa tuzungumzie mambo yetu kwa sababu hana mchango wowote kwenye mimba.
Kweli?
Mm.
Sasa ilikuwaje unaigiza kwa Steve Mweusi, mimba unaichukulia kwa Chado Master?
Chado mimi na yeye tulianza mahusiano toka muda, yani tuna miaka karibia 4. Huu nahisi itakuwa ni watano kama sikosei. Yaani tulianzana mimi na yeye toka hajaanza hata kufanya ile movie yake ile ya Mission Impossible. Mm. Kwa hiyo tulikuwa tuna date. Tukawa tuna date, tuna date, tuna date. Yaani toka kipindi hicho, yani hata ndevu hana yule. Mm. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Ndo mpaka sasa hivi tukaja hivyo tumeachana.
Nini kimetokea Grace? We ni binti mzuri sana. Sasa hivi unasema una hela. Kwa nini Chado akupe mimba alafu aikatae? Yaani shida ni nini?
Sio kwamba aliikataa, hajaikataa.
Ila
Hajaikataa kwa sababu tuliitafuta wote. Tuliitafuta, tulienda hadi kwa wataalam, tulienda tulipewa vidonge tukanywa na nini na nini hivyo. Ila mwenzangu nahisi tu ni tamaa za wanaume na yani ni hivyo tu, ni tamaa.
Mnazungumza naye?
Eh, tunazungumzaga lakini kwa sasa hivi sitaki tena mahusiano naye wala mawasiliano naye.
Sasa mtoto unamweka kwenye position gani? Atakuja kuzaliwa bila baba?
Nitaangalia hapo mbeleni kama nikijisikia, kwa sababu yule kwangu hapindui. Eh, nikimtaka muda wote anakuja, kwa hiyo nitaangalia kama nitarudiana naye au vipi.
Mimba yako inapenda sana nini?
Mimba yangu inapenda sana vitu vizuri vizuri kama pizza, burger. Napenda sana kula kiyoyozi, yani vitu vizuri vizuri tu. Kwa hata yeye mwenyewe pia nahisi alikimbia matumizi.
Okay.
Mm.
Utaweza kuafford sasa hizo gharama wakati uko mwenyewe bila baba wa mtoto?
Naweza, Nzoa mimi wanalipa hela nzuri sana.
Wanakulipa hela nzuri.
Sana, tena wanalipa kwa mwaka. Umenielewa vizuri? Mimi nina hadi gari ya kutembelea sasa hivi. Nimeacha kupanda pikipiki na bajaji.
Unavuta zaidi ya milioni 100 ngapi kwa mwaka?
Siwezi nikataja, lakini si chini ya milioni 30 hapo, yani sishuki chini yani.
Ushuki.
Mm.
Kuanzia milioni hapo kwenye 30 kwenda juu ndo pesa unazokusanya kwa mwaka.
Mm.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mtoto anapenda kiyoyozi, pizza, burger, chips kuku vipi?
Chips kuku nakulaga mara moja moja, ila huwaga najisikiaga kichefuchefu kwa sababu ndo alikuwa anapendaga sana kuzilaga Chado. Kwa hiyo nikizionaga zile najisikiaga kichefuchefu. Na pia kule nilipokuwa nakaa nimehama, sasa hivi nakaa Masaki. Eh, nasikia yeye bado anakaa sijui Tabata, sijui anakaa wapi.
Hivi wewe kipindi unaishi na Chado mlikuwa mnaishi chumba cha shilingi ngapi?
Ah, no comment. No comment.
Okay. Why?
Lakini tulikuwa tunaishi sio chumba, ni nyumba.
Nyumba.
Eh.
Okay.
Mm.
Sasa hivi ukijifungua wewe unahisi utakuwa umemzalia jamaa mtoto wangapi?
Mtoto wa pili kwanza sikazana na yule demu yule Najma yule.
Anaitwa Kidemjausi.
Mm.
Wanajiita hivyo, si ndio?
Demu jao. Ile movie ile ndo na mimi mwenyewe ndo nilisema huyu demu shoot naye huyu, nikana muona mzuri mwenyewe.
Kwa nini? Sawa.
Kwa sababu alikuwa ananiambia dada, mwanaume wako anakupenda, maana tulikuwa tunagombanaga sana mimi na Chado.
Sawa.
Akaniambia anakupenda, si kumbe yeye ndo anatembea naye bwana. Ila mademu.
Ah, kumbe alikuwa anakusaliti.
Alikuwa ananisaliti. Yaani Najma msaliti na Shadow mwenyewe pia msaliti. Wote.
Chado kati ya Chado, Steve na Clam ni washikaji wote?
Sijua kama ni washikaji.
Chado anaongeaga na Clam?
Unajua Chado alikuwa aliwakuta wale kwenye game, umeelewa? Sema ile movie yake ya Mission ilikuwa ni kubwa.
Sawa. Okay.
Kwa ndio ilimpandisha.
Sasa hivi unavaa vinguo fulani hivi vya kitajiri.
Unanionaje? Nawaka vipi?
Kweli yani. Hivi hii dress ni bei gani?
Hii hapa nimenunua 300,000. Hii pamoja na yani
Na suruali yake yani complete ya.
complete.
Okay. 300,000.
300,000.
Cheni hiyo?
Cheni hii nililetewa, manager aliniambia nimeona cheni nzuri na kununulia hapa. Kwa hiyo sijajua ni shilingi ngapi.
Hakukwambia bei. Hizo hereni?
Hizi hereni ni dhahabu OG kabisa.
Okay.
Hii ni dhahabu OG kabisa, ni 2,800,000.
2,800,000. Hivi kichwani kwa kusukwa umefanya bei gani finishing kabisa?
Yaani hizi pamoja na rasta sijui na nini na nini. Yaani nilitoa tu 300,000 wewe.
300,000. Okay, kwenye mkono naona yes, tuseme mkono mzima ulivyo.
Na hizi kama 2,000,000.
Na ukichanganya na upande wa pili.
Hizi huku peke yake 2,000,000.
Na huko?
Hii hapa nilinunuliwa sijui ilikuwa na 70,000, ni ya kawaida hii ya kawaida.
Yes. Okay, lakini huko 2,000,000.
Iko 2,000,000. Na hizi pete hizi. Kama unavyoiona.
Hebu onyesha pete. Pete si mbili kabisa. Okay.
Yaani hii ni yenyewe kabisa ni dhahabu.
Sawa sawa. Okay. Dhahabu.
Hii dhahabu kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa haraka haraka ulivyo hapo wewe, yani kwa hivyo ulivyo hapo ukijipigia hesabu kwa haraka haraka, si ngapi ambayo umevaa?
Sijajua sasa baba wewe ndio upige mahesabu pamoja na viatu. Viatu 300,000 hivi.
Viatu 300,000, umesema hii hapa 300,000 pia, inakuja 600,000, 2,000,000, 2,200,000, huko 70,000. Hizi hapo umesema bei gani?
Hizi 2,000,000 nazo pia na
Si chini ya 5,000,000 ambayo umetumia kwa haraka.
si chini ya 5,000,000.
Okay.
Ni 6,800,000.
Vipi? 6,800,000. 6,800,000. Hiyo ndo pesa ambayo unatumia tu kwa mavazi ya siku moja na gharama zingine.
Mimi brandi. Mimi unajua, mimi brand.
We brand. Okay.
Tena brand yangu kubwa.
Hivi ulisema unatumia gari gani?
Natumia BMW.
BMW. Okay. Na mafuta huwa unaweka ya kawaida kawaida au full tank?
Amna, naikiwaga full tank.
Umetoka hapa Mlimani City kufanya nini?
Metoka kula. Metoka kula pale pizza hivi.
Okay. Kwa haraka haraka hapa ni shilingi ngapi umetumia muda huu?
Natumiaga mimi kama hapa sasa hivi sijui nimetumia shilingi ngapi. Manager. Hivi nilitumia shilingi ngapi pale ndani? 1,200,000 na 200,000.
1,000,000. Huoni kama ni matumizi mabaya ya pesa kwa upande wako?
Amna, si mabaya kwa sababu unaingiza pesa. Unajua pesa utakapoipata unatakiwa uitumie.
Okay.
Kwa hiyo mimi napata pesa na natumia pesa.
Okay. Huyu ni mtoto wako wangapi kama utajifungua salama, Mungu akujalie?
Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, insha Allah, na namkaribisha kwa matashtiti kama yote, kwa sababu mamake sasa hivi nina pesa sana. Yaani kwenye ile pesa ongezea sana mbele.
Unataraji wewe kwa upande wako unavyomuomba Mwenyezi Mungu, ungependa awe wa kike au wa kiume?
Napenda awe wa kike.
Wa kike.
Wa kike.
Mungu akikujalia upate wa kike, lakini hata akiwa wa kiume pia inshallah.
Pia inshallah, kwa sababu hata wa kiume naye una vitu vitu fulani anatakiwa amezeshwe.
Okay. Amezeshwa sio? Okay, una lipi sasa hivi la kuwashauri mabinti wenzio ambao wanajitafuta kwenye uigizaji?
Wakaze. Hapa nilipofikia mimi nimepambana sana mpaka kufika.
Sawa.
Nimetolewa kwenye huko kwenye kujitafuta, huko kwenye kupewa sini.
Yes.
Kuna mwingine anaweza akakupa, mwingine anaweza akakubania, mwingine akataka mapenzi, mwingine akataka yani umsujudie.
Sawa sawa.
Unajua kuna ile kusujudu eh?
Sawa sawa.
Mwingine anataka kuendeshe wewe, yani akuendeshe vibaya mno.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaze tu, yani akaze.
Kumbe umefika huko pia na wewe kwa kuomba penzi, maana ninaona majuzi kuna mwigizaji mwenzenu mwanamke alisema aliitwa guest akafundishwa kuigiza.
Watu wanaomba mapenzi. Kuna mtu fulani hivi nilishai kumtext. Akaniambia njoo nyumbani hivyo.
Sawa. Ulimpa?
Alafu kuna hapana, sikwenda.
Ushai kutoa mara ngapi?
Niliamua tu niachane navyo.
Hujawahi kutoa?
Sijawahi kutoa. Sijawahi.
Mbona kwa Chado ulimpa? Sasa haikuwa issue ya kuigiza.
Chado mimi anza kujua naye alikuwa igizi.
Sawa.
Alikuwa yuko zake kwa nanilio kwa nani yule Mkojani.
Sawa.
Yaani kipindi hicho Chado yeye chini anavaa malapa.
Sawa sawa.
Anaitwa Chado kafupi. Hana mbele hana nyuma, ndevu hana. Alikuwa hana shilingi 10 yule kaka. Sasa hivi tu ndo anashauku. Anaringa sasa hivi.
Anavimba.
Anavimba.
Kweli? Lakini unaonaje level yake ya kuvimba inaendana na maisha yake au sio?
Inaendana, anajitahidi. Yaani hata kama ni tumegombana na nini lakini anajitahidi. Hata hii movie yake mpya inaenda sana.
Kali, eh?
Nimeiona.
Okay, naomba tumalize mzizi wa fitna. Mligombana, kuna shida, kuna nini na nini, yote tupa mbali. Unampenda Chado, si ndio?
Kwa sasa hivi simpendi. Hisia zimekata. Sasa hivi kuna mkaka mmoja nikimwona gari inafanya pa.
Nani huyo?
Basi tu yani hiyo iko kwenye mabano, ataniibia.
Kweli?
Nionee huruma.
Kweli eh? Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya, asante. Lakini mimi kwa sasa hivi au ngoja nisiwape faida. Ila nina hela sana. Yaani hapa kwenye hela. Kaza nini?
Kwa hiyo sasa hivi ni Boss Grace, tutoe Vevo tuweke Grace Boss Lady hapo. Ni Grace Boss Lady.
Boss Lady.
Sawa, basi natarajia tutaokota.
Mtaokota, mtaokota.
Asante.
Haya, asante pia.